Bwana Yesu asifiwe. Tusimame kwa miguu yetu tuseme maneno ya imani. Maneno ya imani. Sema I'm born of God. Sema kwa sauti, I'm born of God, created in Christ, born to reign, born to conquer, and I am a revelation generation.
Born of God, created in Christ, born to reign, born to conquer, and I'm a revelation generation.
You can sit down.
Amen.
Hallelujah. Kwa siku nyingi, miezi miwili sasa inapita, tumekuwa tukijifundisha kuhusu kuokoka ni nini, na tumeangalia mambo mengi. Labda mahali tumefika kuna kitu umeelewa kuhusu kuokoka ni nini. Saa hizi nikiweka exam niwaambie sasa nataka kujaribu nione kama kuna kitu huwa mnashika, labda nitaelewa kuona kuokoka ni nini. Hebu tuelezane kwa mambo kama 7 tuliyozungumza, tunazidi kuiangalia kwa ndani kuokoka ni nini. Hebu tuanzie kutoka hapo. Tuliona kuokoka ni nini? Kutakaswa,
Kuoshwa,
kuoshwa, kukombolewa,
kukombolewa,
kuokolewa, Kuna moja, kuna mbili, kuna tatu za muhimu sana.
kusamehewa,
Aha, kusamehewa. Aha. Ili unapotoka huko nje kufundisha unaelewa, ama unaposikiza mtu utaelewa huyu mtu anazungumza nini. Bwana Yesu asifiwe. Sababu huwezi kuwa unasema ya kwamba umeokoka na haujui kuokoka ni nini. Ama sitakuwa ni aibu hiyo. Unasema umeokoka na hujui kuokoka ni nini? Ni nini? Mambo mengine mawili imebaki. Ulipookoka ulipewa nini na nini? Kuna mambo kama matatu hivi.
msamaha wa dhambi.
Msamaha ulikuwa ushasema. Mamlaka, uungu, ukuu na nini ingine? Na uweza. Na nini ingine? Kuna ingine imebaki? Ha? Bwana Yesu asifiwe. Hizo ndizo vitu ambazo ulipokea wakati ulipookoka. Tulikuwa kitabu cha Waefeso na hapo ndipo tunarudi 2, tunaanzia mstari wa 16 leo. Tunaangalia sheria ziliishia wapi na ni nini ilifanyika ili sheria ziishe. Kwa sababu tumeona tumekombolewa kutoka kwa mwili, yaani tamaa za mwili, tumekombolewa kutoka kwa sheria na tumekombolewa kutoka kwenye dhambi. Hiyo usijawahi kosa kusahau. Hujawahi kujaribu kusahau. Tumeng'olewa kutoka kwenye sheria na dhambi na mwili, tamaa za mwili. Waefeso 2 mstari wa 16 inasema, wacha tuanze 15. Naye akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri, sawa, zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa watu ama mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani. Mstari wa 16, akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba. Mstari wa 17, akaja akahubiri amani kwenu ninyi mliokuwa mbali, na amani kwao wale waliokuwa karibu. 18, kwa maana kwa yeye, underline, sisi zote tumepata njia. Sisi zote tumepata nini? Njia. Wale waliokuwa karibu na wale waliokuwa wapi? Mbali. Wale waliokuwa mbali wao waliitwa nani? Watu wa mataifa. Wale waliokuwa karibu walikuwa watu wa Wayahudi. Hao wawili wameletwa karibu, maandiko ikasema ya kwamba wamepatanishwa kwa njia ya mwili wa nani? Wa Kristo. Akaua uadui kwa mwili wa nani? Mwili wake. Hivyo basi hatuko wawili tena, sisi tumekuwa nini? Sasa sikiza, watu wengi wamekuwa wakifikiria ya kwamba wakati Yesu anasema sio wawili tena ni kitu kimoja, wanafikiria ni mme na mke. Leo naomba unipe masikio.
Amen.
Wakati Biblia inazungumza ya kwamba wamekuwa wawili na hakuna, no one will put them asunder, haizungumzi kuhusu mke wa kuonekana na mume wa kuonekana. Tuko kitabu cha Waefeso 2. Wacha nikurudishe nyuma, ni kwa nini Yesu anawaita ya kwamba sio wawili tena, wamekuwa mmoja. Hii ni kitu kilikuwa kimeandikwa kuanzia kitabu cha Mwanzo 2. Hebu tusome pale. Mpango wa kumkomboa mwanadamu haukuwa afterthought, haukuwa jambo la kufikiri baadaye. Ni mpango uliowekwa kutoka kitambo, wakati Mungu alipoumba ulimwengu. Hebu sikiza mstari 2, Mwanzo 2 mstari wa 21. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. 22. Na ule ubavu alioutwaa Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamletea mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamletea nani?
Adam.
Adamu. Katika mifupa. Bwana Mungu akamfanya mwanamke akamleta kwa Adamu. 22, 23. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, nasi basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
Amen.
Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika Agano la Kale, Mungu alishaweka tayari kitu kinaitwa mpango kambabe wa kumkomboa mwanadamu kwa njia ya kivuli ya mume na mke.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu aliuliza Waafrika walitoka wapi?
Na Mungu aliumba mwanamume mmoja kwa udongo, na wazungu walitoka wapi? Swali lako na majibu yako iko pale katika kitabu cha Mwanzo 2, ukiisoma yote utaona ya kwamba mwanadamu aliumbwa kutoka kwa mchanga wa Edeni, lakini mifupa ilitoa mwanamke, na mifupa ni ya white. Unajuaje? Huwa ninauliza mwanadamu, unajuaje ya kwamba mwanamke mke wa Adamu alikuwa mzungu? Kwa sababu hakuna mfupa unaweza tengeneza, udongo ni mweusi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni wazo tu. Haleluya. Kwa sababu mwanamume, maandiko inasema Eden ilikuwa karibu na Kushi. Kushi ni hapa Ethiopia. Haleluya.
Amen.
Kushi ni wapi? Hiyo tu ni tumesoma, ukirudi mstari wa 14. Eden ilikuwa karibu na Kushi, na Kushi ni hapa Ethiopia. Unajuaje ya kwamba udongo uliochukuliwa ukaumba mwanadamu alikuwa mweusi? Alafu mwanamke akatolewa kwa nini? Kwa mfupa, akawa mzungu, kwa sababu hakuna matope mzungu. Mambo ya Mungu ni mambo ya ajabu. Haleluya. Hiyo tu nimekupa ufikirie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ametoa mwanamke. Wewe umesikia ametoa mwanamke wapi? Kwa mifupa ama kwa matope? Wewe unajuaje kama yule mwanamke aliyeumbwa alitoka kwa njia ya kizunguzungu hivi? Kwa sababu mfupa ni ya white. Haleluya. So mtu anayekuuliza maswali, oh, mtu fulani alitoka wapi? Mpatie haya hiyo afikirie nayo. Lakini kwa leo nataka nikufundishe ufunuo ulioko katika ile aya ya kwamba katika Adamu mwanamke alitolewa. Mwanamme anamaanisha seed, mbegu. Haleluya. Mwanaume anamaanisha nini?
Mbegu.
Mbegu. Hakuna mwanamke ana mbegu, na hata akiwa nayo mwanamke ajiweke mimba mwenyewe ataingia kwa newspaper. Mwanamke huzaa mtoto kwa sababu ametoa kwa mwanamume. Haleluya. Hivyo basi aya inatuambia ya kwamba ni nani anaacha mwingine. Ufunuo ulioko katika ile aya ni mzito. Mungu alikuwa anazungumzia hali ya ukombozi kwa njia ya familia, ya kwamba kwa jinsi hiyo hiyo wakati Adamu aliinuka akasema, hii ni mifupa ya mifupa yangu, hizi ni nyama za nyama zangu. Alijuaje? Haleluya, watoto wa Mungu.
Amen.
Kumbuka tunazungumza kuhusu wokovu. So wokovu umetoka kutoka kitambo. Jinsi ya kumkomboa mwanadamu ilikuwa imewekwa kutoka kitambo, si saa hiyo hiyo tumeona Yesu amekuja katika Agano Jipya. Yesu alikuweko katika hali ya kivuli, katika vivuli, katika Agano la Kale. Hivyo basi ndivyo utaona ya kwamba maandiko inasema mwanamume akasema, huyu ni nyama za nyama zangu na huyu ni mifupa ya mifupa yangu.
Amen.
Alafu akasema kwa jinsi hiyo mwanaume atakuwa anaacha nani?
Wazazi wake
Lakini kwa saa hii ni nani huwa anaacha wazazi?
ni mwanamke
Kwa hivyo hiyo haizungumzii kuhusu ndoa ya kuonekana. Haleluya. Hiyo haizungumzii kuhusu ndoa ya kufanya nini?
ya kuonekana.
Tukifuata hivi vile inasema, mimi ndio ningeacha wazazi wangu niende nikakae mahali mke wangu anatoka. Kwa sababu mwanamume ndiye anafanya nini? Halo.
Amen.
Umenielewa? Na ndio manake Wahindi, huko Wahindi ndio huwa wanatoa dawali, wanawake ndio huwa wanatoa dawali kwa wanaume mahali.
Mahari.
Halo.
Amen.
So tunapoenda angalia ile aya kwa ndani, ilikuwa ni mpango wa wokovu unazungumziwa pale kwa njia ya fiche. Sawa? Na ndio akasema ya kwamba alitolewa kwa nini? Kwa mbavu. Bavu pale utaona ya kwamba wakati Yesu alipodungwa mkuki pale alidungwa wapi?
Bavuni.
Na kanisa likafanya nini?
Kakombolewa.
Likazaliwa.
Kazaliwa.
Haleluya.
Amen.
So ilikuwa ni siri ya kwamba kuna mtu Adamu wa pili atakayekuja, na katika bavuni mwake ndiko uzao wake utakaotoka, kwa sababu wale watakaokuwa wanamwamini huyo Adamu wa pili, hao watafanyika wana wa Mungu kwa njia ya imani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo basi, wakati unasikia mume ataacha mke, ataacha familia, ilikuwa ni Yesu ataacha enzi na mamlaka aje atukomboe sisi.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Wafilipi 2 mstari wa 7. Kitabu cha Wafilipi, tuko hapo? 2 mstari wa 7. Wacha tuanze mstari wa 4. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu angalie mambo ya wengine. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu. Alikuwa na nia. Haleluya. Ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kwa kibinadamu, akajinyenyekeza, akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa? Ha? Mauti ya nini? Ya msalaba. Bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya utumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu aliuadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi. Kumbe kuna vitu mara mbili, vya mbinguni, vya duniani na vya chini ya nchi. Haleluya!
Amen.
Lakini wewe huwezi kuziona. Haleluya. Hizo vitu zote zitakiri, ili kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, na kwa utukufu wa Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna kujinyenyekeza kwa Yesu kutoka katika hali ya uungu na kuingia katika hali ya kibinadamu, ambayo Yohana 1 mstari wa 14 inasema ya kwamba naye neno akawa nini? Mwili. Kitabu cha Yohana 1 mstari wa 14. Naye neno akafanyika kuwa nini? Mwili. Kumbe maneno hayo yalikuwa yamewekwa katika kitabu cha Mwanzo ngapi? 2. Ya kwamba ataacha mbingu, ataacha akikomaa akiwa mtu mzima, ataachana na mambo yale na abatane na mkewe. Oh, mkewe hapa izungumuzi mkewe wa Linda, ni kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mkewe hapa sio Linda, ni nini? Mwanamke katika Biblia anaonyesha nini? Kanisa. Liwe aidha ni kanisa potovu ama kanisa safi. Hiyo nitakuja kuwafundisha kitabu cha Danieli, kitabu cha Ufunuo. Haleluya, 12. Hapo ndipo utaona kabla mtumishi wa Mungu Yohana wa Ufunuo anaandika mambo even kabla dunia haijaumbwa, kabla mwanzo kitabu cha Ufunuo. Tuko hapa wapendwa, 12. Hiyo historia yote inazungumziaga kabla ulimwengu hujaumbwa, vile shetani aling'ang'ana akafukuzwa mbinguni na mambo kama yale, na tukaona mwanamke amebeba mimba pale katika kitabu cha Ufunuo 12.
So mwanamke anamaanisha nini? Kanisa. So wakati anasema ya kwamba naye mwanaume ataondoka aache na atabatana na mkewe, anamaanisha nini? Yesu ataacha enzi na mamlaka, ajinyenyekeze, akuje kulichukua nini? Kanisa, alifie msalabani. Pigia Yesu makofi mazuri. So tunapozungumza kuhusu swala la wokovu, tunazungumza kuhusu swala nyeti ambalo Mungu alilipanga mwenyewe. Hata shetani hajajua hiyo siri mpaka sasa. Umeelewa? Hapo ndipo sasa mambo ya kuonekana ya mme na mke wakitembea pamoja, yani hiyo picha inaonyesha udhihirisho wa vile mwanaume na mwanamke wanapaswa kuonyesha jinsi ya vile kanisa. Lakini sio ya kwamba wao ndio walikuwa, ilikuwa ni kivuli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni nini? Ni kivuli. So wakati Yesu anakuja anawaambia ya kwamba mwanamume na mwanamke wameshikana pamoja na mtu asiwatenganishe, alikuwa anazungumzia kanisa, kwa sababu hata wakati huo divorce ilikuwa. Musa aliwatolea divorce, akawaambia, hiyo aya imenitoka kidogo, ningekumbuka ningekupa. Yesu akawaambia kutoka mwanzo haikuwa hivyo. Walikuja kwa Yesu akamwambia ya kwamba mbona Musa alituambia tuwape wake zetu nini? Divorce, talaka. Na Yesu akawaambia kwamba kutoka mwanzo haikuwa hivyo, mulipewa, aliwapa kwa sababu ya mioyo yao kuwa nini? Migumu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akawaambia hii ninayozungumza kwa sababu ilikuwa isiwe hivyo, ilikuwa ni picha ya Yesu ya kwamba ukiokoka, kanisa likiingia ndani ya Kristo likikombolewa, hakuna hata talaka haiwezi kuitenganisha. Bwana Yesu asifiwe. So wakati anapozungumzia ya kwamba naye mume atachukua mke wake, wataambatana na mtu asitenganishe, anazungumzia kuhusu kanisa, si hizi ndoa zetu hizi. Hizi ndoa zetu hata zinatenganishwa tu hata na ubea. Wacha ubea peke yake, unapata mtu amefura kama mandazi kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Wacha watu, nimekuambia kuhusu nini? Ubea. Unapata mke amekufulia kwa nyumba kama mandazi. Uzuri sijapata hii yangu ilikuwa huyu wangu alikuwa amefura. Ubea. Wacha mtu nini? So Biblia haizungumzii kuhusu mambo ya hizi doa. Hizi doa zinaweza, wacha hivyo. Wakati naposema mtu asitenganishe, hata kifo si kinatenganisha watu. Ndio Musa akasema kifo ndio kinapaswa kuwatenganisha. Lakini sisi tunapookoka hatutenganishwi hata na kifo. Haleluya. Kifo hakitutenganishi. Unapookoka umeokoka. Hiyo ndio mtumishi wa Mungu akasema ya kwamba ataacha, atafanya nini? Ataambatana na mkewe. Kumbe ilikuwa ni unabii ya kwamba Yesu atakuja afe msalabani, achukue mwili afe msalabani nao pale, ili atule, anunue kanisa. Na kanisa na Kristo hakuna mtu anaweza tenganisha.
Amen.
Si hizi doa zetu hizi mnaona hapa. Kuna mahali nilingesema ningetamka, lakini sitaki kutamka kwa sasa kwa sababu utasema pastor. Unajua kuna watu mtu anapigwa mangumi kwa nyumba na panga, umewekewa panga hapa na mume wako. Alafu mchungaji anakuambia usiachane na huyo mtu ati kwa sababu mlishikanishwa kwa harusi. Wewe unaona kifo na panga hapa. Kila jioni unashikilia matumbo, asubuhi hujui kama mtu atakudunga kisu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu amekuwekea panga hapo na wewe unasema ya kwamba mimi nitakaa na mume wangu kwa sababu nilishikanishwa hapa hapa kwa hii madhabahu, hakuna kitu hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Ukiuawa kwa ndoa yako ujue umekufa hivyo, si kwa sababu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anaandika anasema, kitabu cha Wakorintho wa kwanza 7 mstari wa 15, anasema ya kwamba mtu akioa mtu ambaye aaminiani na yale mambo ambayo ya imani moja, mtu huyo amuache mmewe, kwa sababu hatujaitwa kuwa na furugu, tumeitwa kuwa na amani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi sio mchungaji yule anakuambia ombea ndoa yako, atipanga inakuja hapo nakwambia ombea ndoa yako. Mara ya mwisho utauawa nikikwambia ombea ndoa yako. Utapata kisu kiliingia kwa tumbo. Pastor ameniua. Sasa utakuwa unaniita pastor ameniua na ushaenda hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na ukikufa hivyo, ukufe bila kumwamini Yesu, umeamini sheria, hakuna mbingu. Halo. So hizi ndoa sio zile zilikuwa zinazungumziwa. Yalikuwa ni mfano. Wokovu umezungumzwa kwa njia ya mifano katika Agano la Kale. Inazungumziwa kuhusu wokovu. By the way, ndoa sio nini, hizi ndoa hizi zetu is not spiritual. Ndoa ni kano. Hata mtu ambaye hajaamini anaoa. Hata mtu ambaye hajaamini anaolewa. Haleluya. Si kwa sababu umeoa umekaa na ndoa yako vizuri hampigani ati hiyo ndio unaenda mbinguni. Hiyo sio ishara ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Sijasema watu wapigane na sijasema watu wasioane, lakini nataka kumaanisha ya kwamba si hizi ndoa zinazungumziwa. Ile ndoa ambayo ni ya muhimu na ya maana ni ndoa ya kuungana na Kristo ndio inazungumziwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ukiwa uko katika huu ushirika na uniambie mume wako ameanza kupiga mangoto na leo umeona nitaongea na yeye mara ya mwisho nikiona unapigwa ngoto, kesho umekuja na jicho imefura, nitakwambia dadangu, ninakuomba ujipange. Haleluya. Nitakwambia jipange kwa sababu unahitaji kuishi hapa duniani pia uenjoy. Haleluya. Huko mbinguni hakuna kupeleka gari. Gari unapeleka wapi? Kwa hivyo uenjoy hizi vitu kabla hatujaenda katika ile ulimwengu mwingine. Si ni namna hiyo? Si ati ukufe kwa ndoa umeshikilia. Wewe hukuona mtu amekatwa mikono. Ati anaenda kwa mchungaji wa kansela na anamwambia kaa tu hapo. Jicho limeenda unakaa hapo. Mkono umeenda unakaa hapo. We usiseme ni mimi nilikwambia ukae hapo. Chomoka. Kama Troy teacher. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama ndoa yako iko na amani, hampigani, asante Yesu. Haleluya. Ati unaambiwa kwamba hakuna kitu kinapaswa kuwatenganisha, kifo peke yake, kwa sababu ulishikanishwa hapa mbele ya kwa harusi. Wacha tutakuja katika marriage, tutapanga mambo ya harusi, mambo ya ndoa siku nyingine. Haleluya. Tuko kitabu cha Efeso ndio tunaangalia ya kwamba tumeunganishwa kuwa mwili mmoja mpya. Mwili mmoja nini? Hawa wawili, nikawaambia ya kwamba hawa wawili wataunganishwa, hawa wawili wawe kitu kimoja. Nikawaambia kuunganishwa kwa hawa wawili, hawa wawili wanaozungumziwa hapa wawe mwili mmoja, si Lea na Kazungu, hapana. Hawa wawili ilikuwa ni watu wa Yahudi na wa mataifa, wawe kitu nini? Kimoja. Na hiyo ndio ilikuwa inazungumziwa katika Genesis chapter 2, wakati alisema huyu ataenda kuambatana na mkewe. Hebu sikiza pale chini vile anasema, awe mmoja ndani ya nafsi yake akafanya amani. 16, akawapatanisha wote wawili, wangapi? Wawili, na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kuufisha ule uadui huo kwa msalaba, akaja akahubiri amani kwenu ninyi mliokuwa mbali na Mliokuwa mbali, na amani kwa wale waliokuwa karibu. Kwa maana kwa yeye sisi zote tumepata njia. Haleluya. Hatutafuti njia, tushapata. Ambia jirani yako umepata njia.
Umepata njia.
Wacha kutafuta njia kwa maombi. Umeshapata nini? Njia. Usikie kuna watu wanaitwa watafuta njia. Usitafute njia, njia ipo. Piga Yesu makofi mazuri. Hii injili inakuwaga nzuri ukielewa. Tumepata njia ya kumkaribia Baba katika Roho mmoja, si kwa njia ya sheria. Katika nini? Roho. Sikiza. Mtu wa kale wa Adamu wa kwanza aliongozwa na sheria kwa sababu alikuwa mtu wa kuonekana, carnal man. Mtu ambaye anaamini vitu vya kuguza, kile ameona. Na ndio maana yake nikawafundisha asubuhi kuhusu maombi. Sisi hatueneni na zile vitu tunaona. Sisi ni zaidi ya mfuko yetu. Kama mfuko ina 100, usiifikiria kwamba una 100, uko zaidi ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sisi ni zaidi ya vile vitu tunafanya nini? Tunaona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu anasema ya kwamba tunamkaribia kwa Roho. Wale watu wa Agano la Kale walitumia vitu vya kuona, kusikia na wakapata Mungu katika encounters progressive. In the Old Testament, Mungu alizungumza na watu kwa njia ya manabii, kwa njia ya ndoto kupitia kwa manabii, na ufunuo ukawa uko progressive. Haleluya! Mpaka tufike kizazi cha 42 mahali Yesu amekuja kutokea. Lakini wakati Yesu alipotokea, kiongozi alibadilika kutoka kwa sheria tukaingizwa katika Roho. Umeelewa sasa? So sisi hatuko tena, unapookoka hauko tena katika kiongozi wa sheria, umepewa Roho. Ndio maana anasema Roho mmoja. 19. Basi sikiza hii na unisikize vizuri. Tangu sasa ninyi si wageni. Anazungumzia nani na nani? Mataifa na Wayahudi. Nyinyi sio nini? Wageni. Wala nini? Wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu. Sema mimi ni mtakatifu.
Mimi ni mtakatifu.
Umeletwa karibu uwe nini? Mwenyeji. Sema mimi ni mwenyeji. Mwenyeji inamaanisha nini? Mtu ambaye ako nyumbani. Haleluya. Uko wapi? Nyumbani. Wewe sio mgeni na sio mpitaji. Lakini hata kama wewe sio mgeni na sio mpitaji, unaweza kupitia mapito. Na hayo mapito haimaanishi hapo ndipo unakaa. Haleluya. Hayo mapito ni zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Handkerchief yangu umeiona mahali? So ni vizuri kuelewa ya kwamba wewe sio mgeni. Wewe sio mgeni tena kwa nyumba na kwa uzao wa Mungu. Wewe umefanyika kuwa nini? Mwenyeji. Wewe ni mwenyeji. Sema mimi ni mwenyeji.
Mimi mwenyeji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aha, sikiza. Nyinyi sio wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani. Watu wa wapi? Wa nyumbani mwake. Haleluya. Mungu, nyinyi ni wa nyumbani. Sikiza, mwokovu ako na citizenship mbili. Ya kwanza, yeye ni Mkenya, mzaliwa wa Kenya. Sawa? Unajua mimi sifundishagi ile injili ya kwamba kwa sababu wewe umeokoka hupaswi kuongea mambo ya Kenya. You have the rights as a citizen of Kenya to vote and to decide who is your Leader. Bwana Yesu asifiwe. Kuokoka haikufanyi kuwa kikaragosi. Bwana Yesu asifiwe. Kuokoka haikufanyi wewe kuwa nini?
Karagosi.
Eti wewe unaongozwa na watu, hata mikora wakikuongoza. Mimi niliokoka, mimi sinanga mambo ya siasa. I don't teach. Mimi sifundishagi. Wewe you have the rights ya kushabikia yule mtu ambaye kama citizen wa Kenya, yule unafikiria atakupatia uongozi bora. Na si mimi nikuchagulie, wewe ujichagulie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana yake hata hapa kwa huu ushirika tukipata mtu anataka kusimama MCA, hatutamwambia asisimame hata kama ameokoka. Tutamwambia afanye nini? Kwa nini? Kwa sababu huyo mtu na hii uelevu na hii ufunuo tumepata, atabadilisha leadership huko juu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ataondoa uganga na urogi na nini huko juu na corruption huko juu, kwa sababu yeye ameitwa, anajielewa yeye ni mwana wa Mungu na yeye ni mwenyeji hapa Kenya. Yeye ni ambassador wa Mungu hapa Kenya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So unapookoka unafanyika kuwa mwenyeji. Niangalie na hapa nyuma kama nimeiacha hapo. Umefanyika kuwa mwenyeji. You have the dual citizenship. You have how? How many? Dual. And having dual citizenship hailemazi moja. Bora, lakini unafanya nini? Unafanyisha zote kazi lakini kwa ufunuo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza, kitabu cha Wakorintho wa pili 5 mstari wa 19 inasema ya kwamba sisi tumepewa huduma ya upatanisho. We are the ambassadors of Christ, kuleta upatanisho kwa watu. So wakati watu wamekuwa na shida ya kutokupatana, wewe ndio unaleta upatanisho kwa njia ya kumhubiri Kristo kama upatanisho kwa ulimwengu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You have dual citizenship. Lakini ile ya maana ni ile ya rohoni. Hii ingine ni ya mapito. Ile original ya wapi? Kwa mfano, ambassador wa US in Kenya akiletwa huku anakuwa Mkenya? Ha? Anakuwa Mkenya? Yeye anakuwa nini? Ambassador wa nchi yake. So wewe ni ambassador ya uzao ule kule kwa roho. Haleluya. Hapa duniani. So hauzungumuzi lugha zile wengine wanazungumza hapa. Haleluya. Hauzungumuzi zile lugha zingine watu wanazungumza hapa. Lugha yako ni ya kibinguni. Hata unapochagua kiongozi wa hapa duniani, hauangalii tribe na zile mahali ametoka, unaangalia kuna vitu vyako wewe mwenyewe, unaangalia qualities. Yeye ni huyo mtu ni mwana kweli katika mahali tumetoka, ataongoza hawa watu kuleta watu kwa njia ya Mungu. Haleluya. Kwa sababu Wakristo wamelemazwa. Wanaambiwa wewe ukiokoka hauwezi kuongea kitu kwa sababu wewe umeokoka. Na ndio manake tunaongozwa na mikora na wezi kwa serikali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nini ningependa kusikia Joshua amesimama MCA hapa na ametoka katika huu ushirika. Si tutampatia power tuseme tutamsupport. Haleluya. Abadilishe hii maeneo kwa sababu anaelewa citizenship yake ni ya mbinguni, atakuwa anafanya na ile ufalme, si ile ya hapa duniani. Hii ya ulimwengu ikisema corruption, iba kidogo, anamwambia yangu ya mbinguni inanikataza. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanafikiria ya kwamba wanaenda mbinguni. Nishika vizuri. Watu wengi kwa dini wanaambiwa wanaenda wapi? Hata wakati wanapohubiriwa injili pale barabarani, tubu, uende wapi?
Watu wameabiriwa mbingu, na watu wengi hawaokoki kumjua Mungu, wanaokoka ili waende wapi? Ukiwaambia leo hakuna mbingu, hiyo safari imefanya nini? Swali, Bwana Joseph Joshua, kama maandiko imesema wewe ni mwenyeji wa nyumbani, tena imesema wa nyumbani, kuna mbingu unaenda ama uko huko?
Uko tayari.
Nipigie makofi mazuri. Si tunaangalia Biblia vile imesema. Imesema namna gani? Hebu nirudie. Kwa maana kwa yeye sisi zote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika Roho mmoja. Basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu.
Amen.
Amen.
Sasa huyo mtu ako nyumbani anaenda mbingu gani ingine?
Hakuna.
Halo.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengi wanaokoka waende mbinguni. Wacha nikwambie na unisikize vizuri. Usijewahi kuwa uliokoka ukaenda mbinguni. Ili uende mbinguni. Hatuendi mbinguni. Unapookoka umefika mbinguni.
Amen.
Amen.
Hatuokoki ili tuende mbinguni. Tunapookoka tumefika wapi?
Mbinguni.
Ndio maanake swala la wokovu limebeba uzito wa imani ya kile kitu unapoamini. Kuokoka inamaanisha kufika wapi? Ndio maanake amesema sisi sio nini?
Wageni.
Sisi wageni.
Na sisi sio nini? Lakini wengine wanasemaga tunapita, tunaenda wapi?
Mbinguni.
Huko ndio kwenye nini? Makao na nini? Na furaha wapi?
Tele.
Inapaswa ianze hapa. Haleluya. Kwa sababu mbinguni sio mahali, ni hali. Sijui kama utanipata, lakini mbinguni sio mahali, ni nini? Ni hali. Ukisema Mungu anaishi mbinguni, rafiki yangu, kabla hajaumba hiyo mbingu alikuwa anaishi wapi? Linda. Linda. Ukisema Mungu anaishi mbinguni, na tuliona ya kwamba hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, nao nchi ilikuwa ukiwa. Kabla hajaumba alikuwa anaishi wapi? Ha? Yeye ameumba dunia na akaumba mbingu na nchi. Kwani mbingu na nchi ni nini? Hapo mwanzo kulikuwa na mbingu.
Nai.
Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Kabla hajaumba mbingu na nchi alikuwa wapi?
Hiyo swali niliuliza nikaambiwa, vijana, Mungu ni mkubwa sana, hata usitaki kujua.
Bwana Yesu asifiwe. So unapoambia watu nawapeleka mbinguni mahali Mungu anakaa, unataka kuniambia Mungu aliumba mbingu ndio aikae? Hapana. God, Mungu ni zaidi ya mbingu hizi tunaona.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bado tunaangalia kuokoka ni nini. Usisahau hiyo ndio topic yetu kutoka wakati tulipoanza. Kuokoka ni kumaanisha hapo umeketi mbinguni.
Amen.
Eh? Haleluya.
Amen.
Kuokoka ni kuamini hapa umeketi wapi?
Mbinguni.
Unapotembea ukiwa kwa baiskeli yako unajua uko wapi?
Mbinguni.
Wakati unapoenda chooni msalani unajua uko wapi?
Mbinguni.
Hiyo ndio kuokoka.
Amen.
Unajua dini inakuambia unaenda mbinguni na unajiandaa kila Jumapili ndio unajiandaa kwenda mbinguni. By timing. Na ndio maana yake kwa dini unaweza fanya chochote unataka chata kufanya. Jumapili kuna wakati wa kutubu na kujiosha. Kwa sababu ndio uende wapi?
Mbinguni.
Na si mchungaji, Yesu alienda kutuandalia makao. Kitabu cha Yohana 14 mstari wa kwanza. Hebu tusome hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyinyi hakuna kitu kama makao.
Watu ndio wanasoma vile wanataka kusoma. Ukitaka kuelewa kitabu cha Yohana 14, lazima uelewe kitabu cha Yohana 13 mstari wa 35. Ukikosa kuelewa hiyo, hautawahi elewa. Mungu alienda kutuandalia makao mbinguni, mbinguni mwa Baba, mbinguni, haleluya. Tunaenda mbinguni. Anaenda kutuandalia wapi? Makao. Yaani Mungu anabeba nyundo huko. Na yeye amekuwa seremala. Ati nyumba, wakati mtu amekufa nyumba yake imefanya nini? Imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Dini ni mkorogo. Ukisikia Paulo akiambia Wagalatia nani aliwaroga, dini ni uganga, ni urogi. 13:36. Simoni Petro akamwambia, kitabu cha Yohana 10, tunaanza sisi hatuanzi 14 ili uelewe, tunaanza 13:36. Simoni Petro akamwambia, Bwana, unaenda wapi? Yesu akamjibu, niendako huwezi kunifuata sasa, lakini utanifuata baadaye. 37. Petro akamwambia, Bwana, kwa nini mimi nisiweze kukufuata sasa? Mimi nitautoa uhai wangu kwa ajili yako. Petero alikuanga mtu mwingine kali sana. Kumbe hii anasema ya kwamba nitautoa uhai wangu. Kumbe yeye ndiye alikuwa, Yesu ndiye alikuwa anaenda kutoa uhai kwa ajili yake. Sikiza. Yesu akamjibu, je, wewe utatoa uhai wako kwa ajili yangu? Amina, amina nakwambia, jimbi hata wika hata wewe utakapokuwa umenikana mara ngapi? Mara tatu. 14 mstari wa kwanza. Msifadhaike moyoni mwenu. Je, ni nani anaongea? Yesu alianza kuongea kutoka verse gani? Chapter 38. Inasema Yesu akamjibu, je, wewe utautoa uhai wako kwa ajili yangu? Mimi amina amina nakwambia, jimbi hata wika hata wewe utakapokuwa umenikana mara tatu. Full stop. Anaendelea, msifadhaike moyoni mwenu, niamini mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. 2, nyumbani mwa Baba yangu muna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia. Makao yapo ama yaenda kujengwa?
Yako.
Yako ama na ni nyumbani? Nakumbuka kitabu cha Waefeso imesema wewe uko nyumbani.
Nyumbani mwa Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Samahani kidogo. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Nyumba iko, makao yapo, lakini hayajaandaliwa. Hiyo ni kitu cha kwanza cha kuelewa. Si eti anaenda kujenga, lakini dini ilikuambiaje? Anaenda kufanya nini? Kujenga. Lakini maandiko imesema makao na nyumba hii. Lakini yeye anafanya nini? Anaenda kuandaa. Haendi kujenga, anaenda kufanya nini? Kuandaa. Ni kama vile nije kwako mgeni, useme, uambie mke wako muandalie mchungaji mahali pa kulala. Ukiambia uende ukaandaa, unaenda kujenga. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda kufanya nini? Kuandaa mahali ambapo mchungaji atafanya nini? Atalala. Bwana Yesu asifiwe. Dini ilikwambia Mungu Yesu alienda kujenga. Yesu alikuwa anaenda wapi? Anapozungumza hii, alikuwa anaenda wapi? Kwa sababu amemwambia mahali niendapo wewe huwezi kuja. Sawa? Lakini utakuja baadaye. Alafu akamwambia uhai wangu nitautoa kwa ajili yako Yesu. Yesu akamwambia wewe utautoa uhai kwa ajili yangu. Ina maana ya kwamba Yesu alikuwa anaenda kutoa uhai. Bwana Yesu asifiwe. Hakuwa anaenda kuandaa, anayezungumzia ni kwenda kutoa uhai kwa ajili ya nani?
Ya watu. Hebu sikiza. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena, nitawakaribisha kwangu, ili nilipo ninyi, mimi nanyi mwepo. 4. Nami niendapo mwajua njia. Kwa sababu tumeona katika kitabu cha Waefeso 2 tuko na njia tayari. Na hawa wanaambiwa wanafunzi wake ya kwamba wanajua njia. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu njia ni nani? Ni Yesu. Lakini sasa kuna shida hapa. Unaweza kukaa na mwanafunzi na hakuelewi. Hebu sikia. Mwajua, basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena nikuwakaribishe kwangu, ili nilipo nanyi mwepo. Nami nikienda, nami niendako mwajua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukweli na uzima.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So ukipata Yesu umepata njia. Ukimwamini Yesu umefika mbinguni, kwa sababu yeye makao alikuwa anazungumzia hapa si makao ya nyumba ya kuonekana. Mioyo ya mwanadamu, kutoka kitabu cha Mwanzo 3, wakati mwanadamu alianguka kwenye dhambi, mioyo ya wanadamu iliingiwa na giza na ikawa Mungu hawezi kukaa huko. Na ikawa ili Mungu akae huko ni lazima kuandaliwe. Na ikawa Mungu ametoa njia ya kufunika dhambi za wanadamu kwa njia ya wanyama. Kwa miaka mingi watu wakawa wanatoa sadaka za wanyama, wanafunikiwa dhambi. Haleluya. So wakati umefika sasa, Yohana Mbatizaji anasema, tazameni mwana-kondoo aichukuae dhambi za ulimwengu. Wakati umefika ya kwamba makao haiandaliwi tena hapa kwa madhabahu. Madhabahu inayokubalika ni ndani ya mioyo ya wanadamu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mioyo ya wanadamu haiwezi kuandaliwa kwa sadaka za wanyama, kwa sababu sio mnyama alifanya dhambi, ni mwanadamu mwenzake. Inalipwa na mwanadamu mwenzake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana hapa? So wakati unasikia Yesu anasema ninaenda kuandaa mahali, hakuwa anaenda mahali pengine, alikuwa anaenda msalabani kutoa uhai wake kwa ajili ya wanadamu. Tunaelewana hapo? Hivyo ukisikia mtu anasoma hii aya anakuambia, "Oh ndugu, usifadhaike, hata kwa Biblia yako anasema ya kwamba alienda kutuandalia mahali." Unajua hivyo ndivyo watu huwa wanajifanya nini? Wanajifariji. Mwambie ninaelewa mahali hiyo imeandaliwa tayari. Mimi ninapomwamini Kristo, Mungu anafanya makao ndani yangu.
Amen.
Haleluya. Tuko pamoja mpaka hapo? Sikiza. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twajuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, ukweli na uzima, na mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mungalinijua mimi, mungalinijua na Baba. Kwa sababu kumjua Yesu ni kujua Baba. Utasikia mtu anasema Yesu si Mungu. Huyo ni mtu ambaye ako confused. Ni mtu ambaye amechanganyikiwa. Ni mtu ambaye hana ufunuo. Mungalinijua mimi, mungalinijua na nani? Na Baba, kwa sababu Baba ni title ya ulezi, sio mtu. Haleluya.
Amen.
Sijui kama umenishika. Jina Baba sio jina la mtu, ni nini? Ni title ya nini? Ya ulezi.
Amen.
Kristo sio mtu, ni title ya ukombozi.
Amen.
Tarudia unielewe. Jina Baba haimaanishi jina la mtu, inamaanisha title ya nini? Ya ulezi. Sawa? Ama mtoa mbegu. Yule ambaye ametoa nini? Mbegu. Kristo sio jina la mtu, ni jina ama ni title ya mwili ambao ulileta ukombozi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua watu wana confuse hizi vitu. Jina Kristo ni jina Mesaya, yani Kristo ni Mungu alivaa mwili. Ule mwili ndio unaitwa mwili wa Mungu, the express image of God. Nje ya Mungu, nje ya Kristo mwili wake hakuna Mungu. Haleluya. Hebu nielewe hii, kwa sababu hii watu wengi watakutisha nao, Jehovah Witness, Waislamu wengine wanasema kwamba hakuna Yesu si Mungu. Ukikosa kuelewa the concept ambayo inazungumziwa hapa, hautawahi elewa. Mungu hana sura, hana mwili wa kuonekana. Maandiko inasema kitabu cha Yohana 4 ya kwamba Mungu ni roho. Wewe ushawaiona roho? Mungu ni nini? Ni roho. So wakati Mungu alitaka kujidhihirisha watu wamjue, alivaa mwili. Ule mwili unaitwa nani? Kristo. Haleluya. So ule mwili unaitwa Kristo ndio ulikufa, sio Mungu alikufa msalabani. Unanielewa? Ule mwili uliokufa wapi? Msalabani. Huo mwili unaitwa nani? Kristo. Na wakati ule mwili ulikuwa unakufa, Mungu ali withdraw roho, alitoka, mwili ukabaki, ukabeba dhambi za ulimwengu. Dhambi zote zikawa punished juu ya ule mwili. Haleluya. Kwa nini alivaa mwili? Kwa sababu ilihitaji mwili ukomboe mwili. Kwa sababu ni mwili ulikula tunda, sio mnyama. Unanielewa? Siri ya utauwa ni kubwa. Mungu aliona ule mwili utaweza hii, ni mimi niutoe, na nitautoa kwa njia ya roho. Na ndio maana yake mwanamke anayeitwa Mariamu hakuzaa mtoto aliyetoka kwa binadamu wa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ule mwili ulikuwa umewekwa wakfu. Hebu sikiza hii. Kitabu cha Waibrania. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Waibrania. Najua vitu zingine ni vizuri kusoma na ukaelewa, kwa sababu utaenda kufundisha vipi bila kuelewa? Utapatana na mtu anakuambia Yesu si Mungu. Ati ni wapi Mungu alipata mtoto mwana akazaa? 10 mstari wa kitabu cha Ibrania 10 mstari wa 2. Kitabu cha waraka wa Ibrania 10 mstari wa 2. Kama ndivyo, je, dhabihu hazingekoma kutolewa? Kwa maana waabuduo wakiisha kusafisha mara moja wasingejiona tena kuwa wenye dhambi. 3. Lakini katika dhabihu hizo hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka. 4. Maana haiwezekani damu ya mafahali na mabuzi kuondoa dhambi, haiwezekani. Kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari. Bwana Yesu asifiwe. Mwili ulikuweko kutoka mwanzo. Mwili uliniwekea tayari sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo. Ndipo niliposema tazama, nimekuja katika gombo la chuo nimeandikwa. So kuanzia Agano la Kale, kuanzia kitabu cha Mwanzo kinazungumzia wokovu, njia ya kumkomboa mwanadamu kwa njia ya kivuli. Haleluya. Mpaka hapo tuko salama? So hivyo basi katika chuo hiko imeandikwa hadithi za Yesu vile atakavyokuja kuwakomboa watu kwa njia ya kondoo. Ukaona Isaka ameenda kutolewa kama sadaka, kondoo akatokelezea. Yanaonyesha kwamba kivuli cha ukombozi. Hivyo hivyo wakakaakaa wale wanafunzi wale Aaron na watu wake wanaambiwa Leteni bulls, ng'ombe na nini na mbuzi na kondoo zinatolewa, damu yake inamiminwa mahali kulikuwa kunaitwa mahali patakatifu mno. Katikati pale kulikuwa na sanduku la agano na kulikuwa na malaika wawili. Nitakuja kuwafundisha kuhusu tabernacle siku zinapozidi kusonga. Na pale katikati ya wale malaika kulikuwa na kitu kinaitwa mercy seat. Hapo katikati kulikuwa na bowl. Hiyo bowl hapo ndio yule alikuwa anakuja na hizi damu za sadaka, anakuja na mwaga katikati ya zile nini, ile bowl, alafu moshi inaenda mbinguni. Ikienda direct, Mungu anakuwa amekubali ile. So anasema hizo hakutaka tena. Kwa nini? Kwa sababu mwili ulikuwa umewekwa tayari kutoka mwanzo wa kufanya kazi mara moja na ya kutosha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. So wakati tunamuona Yesu akizungumza mambo haya katika kitabu cha Yohana 14, anasema ninaenda kuandaa mahali. Hakuwa anaenda mbinguni ati mahali kuna nyumba sijui kuna nini, alikuwa anaenda msalabani. Ndio na akaongea na Petero akamwambia kwamba niendako huwezi kuja, kwa sababu Petro hangeenda kufa na yeye.
Amen.
Na ndio akamwambia wewe unasema ya kwamba utanikufia, hata jogoo saa 9 haiwezi fika kama hujafanya nini? Hujanikana. Kwa sababu alikuwa katika safari ya kwenda msalabani kuandaa mahali ndani yako aweze kuishi ndani yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitaka kuelewa ni ndani yako, soma 23. Hiyo hiyo 14, 23. Sikiza. Hiyo yani kuanzia kitabu cha Yohana 14 kuanzia moja yote inazungumzia kuhusu maswali ambayo ilikuwa ni questionnaires. Yani hii hapa ndipo wanafunzi walikuwa wanataka kuelewa Yesu kwa ndani. Hebu sikiza 10 na huyu ni Juda aliuliza, kama sio Juda sijui ni nani. Aliuliza akasema, yeye aliye na amri 22, Yuda asiye Iskariote akamwambia, Bwana, imekuwaje ya kwamba wataka kujidhihirisha kwetu wala si kwa ulimwengu? 23. Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Si mbinguni. Wapi? Ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya nani? Yako. Hapo ndipo Yesu anafanya makao na Mungu, ukuu wa Mungu unaishi ndani yako. Ndio maana yake unaambiwa uko nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana yake inasemekana uko wapi? Sema mimi niko nyumbani. Kuna wimbo tulikuwa tunaimba, umwendo gani nyumbani? Nyumba haiko huko, iko huko. Unapookoka umeingia nyumbani kwa Baba, uko kwa meza. Unajua watu hawakuelewa kwa nini Yesu alisema ya kwamba hii meza ya Bwana na kula ya mwisho, lakini hiyo ingine tutakula na nyinyi kwenye meza mbinguni. Hakuwa anamaanisha mbingu. Wakati alipokuwa msalabani ndipo walikuwa wanamega mkate wenyewe. Sijui kama unapata ufunuo. Pale msalabani alileta kila mtu kwenye meza. Msalabani ilikuwa ndio meza halisi, si hizi za kukula mikate huku kando kando. Akamwambia nitawaleta wote kwenye meza tukule pamoja. Ilikuwa ni mwili wa Kristo. Unapokuwa umebeba dhambi pale msalabani, hiyo ndio ilikuwa ni mkate halisi, si hii mkate tunakulanga na juisi kidogo ama pombe kidogo. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Linda, uko na maswali ama uko sawa? Unaelewa? Meza ya Bwana ni matendo mafu. Matendo nini? Kufanya haina dhambi, lakini ni you are experiencing dead practice. Yaani wewe ni Myahudi, wewe ulishawahi tawadha miguu kwenu huko kwa kabila yenu? Eh? Huko kwenu kuna mahali mnatawadhana miguu? Ile ya miguu. Kuna mahali mlikuwa na sadaka za kuokwa mikate? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali mlikuanga nazo? Umenielewa sasa? Hiyo ilikuwa ni tamaduni za kabila la Israeli na Wayahudi. So alipokuwa anawaelezea, alikuwa anawaelezea hiyo ili aweze kuwafundisha kwa vile wanavyoamini kama Wayahudi.
Haleluya, watoto wa Mungu.
Amen.
Si eti wewe uanze kukula mikate na majuisi kanisani eti ni mwili wa Yesu. Halo.
Amen.
Kwa sababu wewe si Myahudi. Maandiko imesema Wayahudi na watu wa mataifa wameletwa wapi? Pamoja. Wameumba mwili mmoja, anaitwa nani? Kristo. Na ndio maanake kwa hii kanisa utapata tukikula mikate, na ukitaka tukupatie tutakupatia, lakini tutakufundisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hiyo mkate utakayokuwa unakula na juice haina maana yoyote, ni vitu vya duniani. Ni kama vile unakunywa mkate na bofro nyumbani. Hiyo ina maana gani kwa kiroho?
Ina maana.
Katika wakati ule amri zilitolewa, amri moja ilisema ikumbuke siku ya Sabato. Na Yesu akakuja hapa akawapatia mikate ya kuokwa wale, akawaambia mfanyeni hivi kwa njia ya ukumbusho. Ilikuwa wawe na ukumbusho kwa ajili ya vile Yesu atakavyokufa msalabani. Alipokufa hawakuhitaji ukumbusho mwingine, kwa sababu Roho anafanya makao ndani yao.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So unapookoka unabeba Mungu. Sema mimi nabeba Mungu.
Mimi nabeba Mungu.
Pastor, sasa unasemaje jamani? Haleluya. Sasa itakuwaje jamani? Tunaamini hizi vitu. Ndio maana tuko hapa. Kama unaamini tutazidi kukupatia maziwa mpaka uelewe. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka ufanye nini? Uelewe. So kitabu cha Yohana haikielezei ya kwamba tunaenda mbinguni. Kuna aya mbili ambazo niliwaambia mkasome nyumbani. Kitabu cha Danieli 9 na kitabu cha Warumi 2. Warumi 2 ya. Nikawaambia ya kwamba Agano la Kale linaonyesha Wayahudi wakijaribu kushika sheria ili wapate wokovu, lakini hawakuzishika. Nikawaambia mwende msome muone hizo aya mbili kama zinasema kama walishika ama hawakushika. Na kwa sababu tulikuwa tumewekeana ahadi, nataka nisome aya hizo mbili tuelewe, alafu tutakuwa tumemaliza. Haleluya. Tutakuwa tumesoma aya hizo mbili, alafu niko na ingine moja ya kumalizia, aya tatu kwa sasa. Sikiza kitabu cha Warumi 2. Kitabu cha Waefeso mmekielewa, lakini kitabu cha Waefeso mmekielewa ya kwamba tuko nyumbani mwa Baba tayari.
Amen.
Unapookoka unaingia mbinguni. Kitabu cha Warumi 2, sikiza. Tuanzie mstari wa 15. Mstari wa 15. Kwa kuwa wote waliokosa pasipo sheria watapotea pasipo sheria, na wote waliokosa wenye sheria watahukumiwa kwa sheria. 13. Kwa maana, kwa sababu sio wale waisikiao sheria walio wenye haki mbele za Mungu, bali ni wale waitendao sheria watakaohesabiwa haki. Sheria katika Agano la Kale inazungumzia amri 613 nilizoelezea Jumapili iliyopita, na ndani ya hizi sheria 613 haikuhitaji tu kuwa na sheria, zilihitaji kutimizwa. Zilihitaji kufanya nini? Kutimizwa. So wakati unaposikia Yesu anasema ya kwamba hawa wawili wamekuwa kitu kimoja, hakuwa wawe kitu kimoja alafu waregeshewe sheria 613 waende wakafanye. Walipatiwa kiongozi mpya anaitwa nani? Roho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho hawezi kukuongoza kufanya matendo mafu. Na hivyo basi ukisoma mstari wa 17 turuke mpaka mstari wa 13 kwa 22 kwa sababu ya time. Anasema wewe usemaye kwamba mtu wacha tuanze mstari wa 17. Lakini wewe ukiwa unaitwa Myahudi na kuitegemea Taurati na kujisifu katika Mungu na kuyajua mapenzi yake ya kuyakubali mambo yaliyo bora, nawe umeelimisha katika Taurati na kujua hakika ya kuwa wewe mwenyewe u kiongozi wa vipofu Nani viongozi wa vipofu? Ni wakina nani wanaitwa viongozi wa vipofu? Wale watu wa kushika nini? Sheria. Wewe kiongozi vipofu na kujua hakika kuwa wewe mwenyewe kiongozi wa vipofu, mwanga wao walio gizani. Yaani wewe ni mwanga walio gizani. Mkufunzi wa wajinga. Mwalimu wa watoto wachanga. Mwalimu wa watoto nini? Mwalimu wa wajinga. Paulo alikuwa wapembelezi. Mkufunzi wa wajinga, mwalimu wa watoto wachanga, mwenye namna ya maarifa na ya kweli katika Torati. Basi wewe umfundishaye mwingine, je, hujisifu kwamba mtu asiibe? Waiba mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Waiba nini? Waiba mwenyewe. Haleluya. Wewe uchukiaye sanamu, wateka mahekalu. Wewe unayejisifu na Torati, wajivunia Mungu heshima kwa kiasi ya Torati. Kwa maana jina la Mungu latukanwa katika mataifa kwa ajili yenu, kama ilivyoandikwa. Wayahudi walikuwa wamepewa sheria na hawakuzishi. Bwana Yesu asifiwe. Mmeona Biblia yenyewe imesema wao ni walimu wa wajinga. Mtu yeyote anafundisha sheria ni mwalimu wa wajinga. Na usibishane na mjinga. Kama yeye ni mwalimu wa wajinga, yeye amebeba ujinga kilo ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Usibishane na mtu mjinga. A professor of ujinga unaitwaje? Bwana Yesu asifiwe. Usibishane na mtu wa aina hiyo. Muombee tu aje katika ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Danieli alionyeshwa, Danieli 9 mstari wa 6. Danieli alionyeshwa ya kwamba hao wanaotegemea wokovu wa sheria zao na matendo yao ni watu ambao walikuwa hata wenyewe hawazitii. Na nikawaambia kuna siri kubwa kitabu cha Danieli 9, siwezi kuimaliza leo, lakini kitabu cha Danieli 9 kimebeba mambo makubwa ya wokovu mpaka siku na masaa ya ile Yesu atakufa imewekwa katika kitabu cha Danieli 9. Ni vile sisi hatusomi Biblia. Kumbuka tulipokuwa tunasoma juzi tuliona ya kwamba yaliandikwa kwenye Torati na manabii ya kwamba Yesu atakuja afe msalabani ili atuunganishe tuwe mwili mmoja na aweze kupunish dhambi juu ya mwili wake. Iliandikwa kwenye Torati na manabii. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu ni nabii mmoja anaitwa Major Prophet anazungumza. Hebu sikiza. Huyu nabii siwezi kumubeba vibaya kwa sababu ilikuwa ni wakati wake, lakini aliomba maombi mengine watu huomba kwa kanisa hapa. Ukisoma Danieli 9 utasikia vile aliomba. Ni maombi yake akiomba msamaha wa dhambi. Danieli 9 kuanzia 1 kuendelea hivyo. Hebu tuanzie mstari wa 4. Nikamuomba Bwana Mungu, ni Danieli sasa. Nikamuomba Bwana Mungu wangu, nikaungama nikasema, E Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwao wampendao na kuyazishika amri zake. Tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, naam, hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako. Umeona Waisraeli waliacha maagizo, hawakutimiza. Danieli akachukua jukumu la kutubu dhambi za wana wa Israeli, wala hatukuwasikiliza watumishi wako manabii, ambao kwa jina lako walisema na wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu na watu wote wa nchi. Ee Bwana, haki na wewe, lakini kwetu sisi kuna haya ya uso kama hivi leo kwa watu wa Yuda na kwa wenyeji wa Yerusalemu na kwa Waisraeli wote walio karibu nao walio mbali, katika nchi zote ulikowafukuza kwa sababu ya makosa yao waliokukosa. Ee Bwana Mungu wetu, sisi tuna haya Usoni kwa wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu, kwa sababu tumekutenda dhambi. 9. Rehema na msamaha ni kwa Bwana Mungu wetu, ingawa tumewaasi, wala hatukutii sauti ya Bwana Mungu wetu kwa kwenda katika sheria zake. Umesikia hawakufanya nini? Hawakutii. Sasa mtu anayekwambia utii sheria na wao walishindwa, yeye anakuambia nini? Bwana Yesu asifiwe. Hawakuzitii sheria zake alizoziweka mbele yetu kwa kinywa cha watumishi wake manabii. Hey. Naam, Israeli wote wameihalifu sheria yako. Akina nani? Waisraeli waliopewa sheria wameihalifu sheria yako kwa kugeuka upande, wasisikiliza sauti yako. Basi kwa hiyo laana imemwagwa juu yetu na wapo ule ulioandikwa katika sheria za Musa mtumishi wa Mungu, kwa sababu tumetenda dhambi. Laana iliyokuwa juu ya sheria ilimwagwa juu ya wana wa Israeli kwa sababu kukosa kutii sheria kulikuwa kunafanya watu waingie katika ndani ya laana. So sio Mungu alikuwa anatoa laana. Laana ilikuja kwa ajili ya kukosa kutii sheria, kwa sababu sheria yenyewe ilikuwa imebeba hiyo laana. Ili uhesabiwe kwa mwenye haki kwa sheria, si kwa ajili ya kuziona na kuzitazama, ni kwa ajili ya kufanya nini? Ya kuzitii. Kama haukuzitii zile sheria, ulikuwa unaingia katika nini? Automatic opposite ya kutokutii sheria ilikuwa ni nini? Laana. Na Yesu asifiwe. So laana ikatanda kwa wana wa Israeli. Danieli mtumishi wa Mungu akachukua fursa kutubu dhambi za wana wa Israeli. Hebu sikiza vile aliambiwa. Alafu hapo tutakuja kusoma labda wakati tutakapokuwa tunatamatisha kipindi hiki ama mafundisho ya wokovu, ndio nitakuja kutoa hiyo siri vizuri. Kwa sababu bado nina meditate na sitaki kufundisha vitu nikiwa nusu mwenyewe, huwa ninasoma kwanza ndio kwanza pia ninakuja kuwaletea. Bwana Yesu asifiwe. Basi Bwana wa mabwana Mungu wetu ni mwenye haki katika kizazi zake zote alizotenda. Na sasa ee Bwana Mungu wetu uliyetoa watu wako hawa katika nchi ya Misri kwa ee Bwana, sawasawa na haki yako na kusihi hasira yako na ghadhabu yako isigeuzwe na kuacha mji wako Yerusalemu mlima wako mtakatifu, maana sababu ya dhambi zetu na maovu ya baba zetu Yerusalemu na watu wako wamepata kulaumiwa na watu wote wanaotuzunguka. Basi sasa ee Mungu wetu, yasikilize maombi ya mtumishi wako na dua zake, ukaangazishe uso wake juu ya patakatifu pako palipo ukiwa kwa ajili ya Bwana. E Mungu wangu, tega sikio lako. Huu ni Danieli anaomba kabla ya msalaba, eh? Hii si maombi yako ati ya kuambia Mungu atege masikio. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni Danieli kabla ya nini? Yesu hajakufa msalabani. E Mungu wangu, tega sikio lako ukalisikie, fumbua macho yako ukautazame ukiwa wetu na mji ule uliotiwa kwa jina lako, maana hatukuotolei maombi yetu kwa sababu ya haki yetu, lakini kwa sababu ya rehema zako. E Bwana usikie, e Bwana usamehe, e Bwana usikilize, ukatende, usiwawie kwa ajili yako, usiukawie kwa ajili yako wewe, e Mungu wangu. Hiyo ni maombi ya Danieli. Hebu sikiza vile malaika alimwambia 20. Basi hapo nilipokuwa nikisema na kuomba na kuiungama dhambi yangu na dhambi ya watu wangu wa Israeli, na kuomba dua yangu mbele za Bwana Mungu wangu kwa ajili ya mlima mtakatifu na Mungu wangu. Naam, na alipokuwa nikinena katika kuomba, yule malaika Jibrieli niliyemuona katika jozi hapo kwanza akirusha upesi aliniguza panapo wakati wa dhabihu ya jioni. Sasa nenda usome kuanzia 22, 23 kule kote chini. Hapo ndio kumebeba ufunuo wa nini alionyeshwa kuhusu wokovu.
Haleluya. Kwa sababu ya time sitaki kwenda kule, kwa sababu kuna siri kubwa ambayo iko katika kitabu 22 pale ukiendelea, alionyeshwa siku wiki 40 na wiki 72 weeks. Bwana Yesu asifiwe. Ambazo zilikuwa zinaonyeshwa sadaka itatolewa jioni ili dhambi za Waisraeli yote iweze kusamehewa. Na ile sadaka ilikuwa ni Kristo alipotolewa na kuwekwa kwenye kaburi jioni. Bwana Yesu asifiwe. So kwa sababu ya muda na siwezi kufafanua hiyo kwa sasa kwa sababu ya time. Nenda usome alafu tutakuja kuonana. Haleluya. So hivyo basi wana wa Israeli kule juu, umeona maombi ya Danieli imekiri ya kwamba hawakuzishika nini? Sheria. Umeelewa sasa? So kama wana wa Israeli hawakuzishika sheria, sebuse wewe kipara, mtu ambaye aliyepewa hakupewa sheria. Wenye pembe walishindwa, wewe kipara utawezana? Ndio maanake tumekombolewa. Na ikafanyika hivi. Aya yangu ya mwisho, kitabu cha Wakolosai 1 mstari wa 13. Hiyo ningependa kama kuna mtu wa Biblia ya Kiswahili anisomee. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mishek yuko hapa, tumpigie makofi. Hebu nisomee kitabu hicho. Nataka tumalizie kwa njia iliyo bora zaidi. Shika hiyo mpatie Bwana Mishek. Haleluya. Sasa wewe kipara utasema nini? Wewe utasema nini? Sheria ilifanywa yani sheria iliondolewa kwa njia iliyokuwa sambamba kabisa. Na kitabu cha Wakolosai, sio Kolosai 1, Wakolosai 2 inazungumzia kuhusu hali hiyo kinaga ubaga, kuanzia mstari wa 12. Hebu soma Mishek. Kolosai 2 mstari wa 12.
Wakolosai 2 mstari wa 12.
Aha.
Panasema hivi: mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu.
Aha. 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 Tuliyazikwa kwa njia gani?
Ndio ubatizo.
Ya kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa njia ya kuziamini. Pale ubatizo unaposema tukazikwa, haimaanishi niwapeleke wote mtoni nikawapeleke nikawazika huko. Inamaanisha kwa njia ya kuziamini. Je, unaweza amini bila maji, si ndio? Lakini kama huwezi mpaka maji, naweza kukupeleka hata leo saa 8 nikakubatize. Haleluya. Kama lazima ubatizo ndio uamini umefiwa msalabani, nitakupeleka. Haleluya. Nikubatize uamini ya kwamba dhambi zako zimefanya nini? Zilikufa na Yesu msalabani. Lakini mtu ambaye amekomaa anaamini bila kuona maji. Haleluya.
Amen.
Endelea msomaji.
Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu
Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa ajili ya makosa yenu,
na kutokutahiriwa kwa mili yenu, aliwafanya hai pamoja naye.
aliwafanya nini?
Hai pamoja naye.
Hai pamoja na. Kwa hivyo walikuwa wafu. Mtu ambaye hajaokoka ni mfu anayetembea, anahitaji kupewa uhai kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote.
Aha. Alifanya nini?
Akiisha kutusamehe makosa yote.
Sio ya leo peke yake. Inamaanisha nini? Makosa yote. Makosa yetu yote yalisamehewa kwa njia ya kufa kwa Yesu msalabani. Hatujasamehewa kwa sababu tunatubu kila siku. Wokovu ni wokovu kwa sababu umebeba msamaha wa dhambi. Wokovu ni wokovu kwa sababu umebeba utimilifu wa msamaha ndani yake. Haleluya. So tumesamehewa kwa njia ya kufa kwa Yesu msalabani. Endelea.
Akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa.
Alipotusamehe sasa, kuna mshtaki aliyekuwa anatufanya dhambi zetu zikae zikitu condemn. Sawa sawa. Hiyo hati pia ikafanya nini? Ikagongomezwa msalabani. Hebu maliza hiyo aya vizuri.
Akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa na kutushitaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena
Aha. Iliyoandikwa alafu. Aha. Aha. Akaiondoa isiwepo.
tena.
So sheria zile zilizokuwa zinakushitaki na kukufanya ukae ukijua kama Myahudi ya kwamba umekosea. Kumbuka wewe hukupewa sheria. Wewe ndio unajipelekaga kuchukua vitu si zako. Sheria zilipewa Wayahudi. So Wayahudi sasa hapa ndio wanaambiwa ya kwamba sheria zenu ziligongomezwa wapi? Msalabani. Na hati hiyo iliyokuwa inakuhukumu na ilikuwa na uadui, sheria ilikuwa ni ya uadui. Yaani sheria ndio ulikuwa ni uadui wa urafiki wako na Mungu. Na ndio maana huwa naambia watu Mungu hakupea Musa sheria. Musa zilikuja kupitia kwa njia ya Musa. Ndio maana yake mahali popote unapata sheria unapata jina Musa, sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Sheria za Musa.
Zinaitwa sheria za nani? Za Musa. Watu wanasema sheria 10 za Mungu, si za Mungu bwana. Mungu hawezi kutoa uadui. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi kutoa uadui. Kumbuka kitabu cha Efeso 2 tunaona ya kwamba wale waliokuwa na uadui waliletwa nini? Karibu. Hapa kitabu hiki cha Wakolosai tunaona ule uadui ule uliokuwa umewekwa katikati uliuawa ndani ya mwili wa Kristo. Ule Efeso walikuwa naelezea ni sheria. Huo uadui si mtu na mwingine, ati unakosana na mtu kwa ajili ya kamba za nguo, ati huo ndio uadui. Hapana. Uadui pale ni nini? Sheria. Na huo uadui ndio anasema ulifichwa, uliuawa ndani ya Kristo. So ile hati ikafinywa, ikaondolewa isiwepo tena. Haleluya.
Amen.
Endelea.
Akaiondoa isiwepo tena, akaigomea msalabani.
Aha. Akaigongomea wapi?
Msalabani.
Msalabani. Alafu
Akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkongo kwa ujasiri, akazishangilia katika msalaba huo.
aha. Aha. Endelea. Aha. Aha.
Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji, au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato.
Aha. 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 Aha.
Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo,
Mambo hayo ilikuwa ni nini? Ni kivuli.
ni kivuli, ni kivuli, bali mwili ni wa Kristo.
Sabato ilikuwa ni nini? Mwili ni wa nani? Kivuli ilikuwa inazungumzia kuhusu mwili wa nani?
Kristo.
Wakati maandiko inasema remember the Sabbath day, kumbuka siku ya Sabato itakase, kwenye sheria inazungumza kuhusu mwili wa Kristo. Yesu ndiye Sabato. Haleluya.
Amen.
Si siku, okay? Ndio anasema mwili ni wa Kristo, lakini Sabato, mwandamo wa mwezi, zote zilikuwa ni nini?
Wa Kristo.
Ni vivuli. Wapendwa, wokovu sio kubebeshwa mizigo ya kuweka sheria. Eti usipofunga siku 21. Unajua hizi siku 21 zilitoka kitabu cha Danieli 9. Danieli alifunga wiki 3 akizungumza na Mungu kutubu dhambi. Yaani topic yake kuanzia asubuhi mpaka jioni, maombi yake ni kutubu dhambi. Ukiingia Danieli 9 anasema ya kwamba alimaliza wiki 3 akiomba msamaha wa dhambi. How many weeks? 3. Akiwa hali kitu. Na hapo ndio kufunga siku 21 Januari ikianza zilitoka. Hello? So sisi hatuhesabiwi mwaka wetu kuwa mzuri kwa sababu tumefunga. Hiyo ni matendo. Hiyo si zawadi, okay? Ati kwa sababu hujafunga Mungu hafanyi. Wewe wacha nikuambie, kufunga kwako hakuwezi kugeuza mawazo ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Je, ninasema usifunge? Funga. Hata ukitaka mwezi, hata ukitaka miaka 5, funga. Lakini usifunge kwa sababu unataka Mungu akusikie. Kwa sababu hata kabla hujafunga alikusikia tayari. Si tuliosoma hivyo kwa maombi?
Amen.
Mathayo 6 ilisema ya kwamba hata kabla hujaomba alifanya nini? Alikuwa anajua hoja zako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
So hizo vitu zote za matendo ya sheria zikagongomezwa msalabani, na vivuli zilizozungumza kuhusu picha halisi ambayo ni Yesu ikaishia pale. Hebu sikiza vile anavyotamatisha hiyo hiyo Wakolosai. Hebu soma kuanzia, endelea tu hapo chini utasikia vile anavyotamatisha.
Mtu asiwanyang'anye thawabu yenu,
Asi mtu asifanye nini?
asiwanyang'anye thawabu yenu kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe tu na kuabudu malaika, akijitia katika maono yake na kujisifu bure.
Aha. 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 Umesikia ni maono ya nani?
Yake
Si ya Mungu, ni maono ya nani? Tunakuja hapa nawaambia Mungu amezungumza tufunge siku hizi tatu ili atusikie maono ya nani?
yake yake.
Maono ya nani? Endelea.
Kujitia katika maono yake na kujivuna bure kwa ajili ya kwa akili zake za kimwili, wala hakishiki kichwa ambacho kwa yeye mwili wote umeruzukiwa na kuunganishwa
Aha. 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 Kuunganishwa na mishipa.
kwa viungo na mishipa,
Aha. Kwa maongo.
kukua kwa maongeo yatokayo kwa Mungu.
Aha. Aha. 20.
Basi ikiwa umekufa pamoja na Kristo,
Basi ikiwa mmekufa pamoja na Kristo,
mkayaacha yale mafundisho ya
mkaacha mafundisho ya nini?
awali ulimwengu, ya awali,
Mafundisho ya nini? Kwa hivyo kuna mafundisho mara mbili. Kulikuwa na mafundisho ya nini?
ya nyuma,
Ya nyuma, ya sheria, ya kufanya ni hivi nikufanyie hivi. Linda, tuko pamoja? Mafundisho ya funga nifanye hivi, fanya nini? Inaitwa mafundisho ya nini?
ya awali.
Ya kukula mikate, ya kufanya nini? Ya kuokwa, ya kumabatizo ya maji. Unanielewa? Ni mafundisho ya nini? Ya awali. Alafu hayo mafundisho ilikuwa inasemaje?
Wacha kidogo.
20.
20. Basi mkiwa mmekufa pamoja na Kristo, mkayaacha mafundisho ya awali ya ulimwengu, kwa nini kujitia chini ya amri kama kwamba kuishi
Aha. Aha. Chini. Aha. Aha. Kama wenye. Aha.
kama wenye kuishi duniani?
21.
Msishike, msionje, msiguse.
Msishike hiki, msionje kile, msiguze hii.
Mambo hayo huharibika wakati wa kutumiwa.
Aha.
Bali hali mkifuata maagizo mafundisho ya wanadamu, mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada iliyotungwa waliojitungia wenyewe.
Maagizo na mafundisho ya wanadamu. Aha. Aha. Umeelewa? Ngoja. Hiyo ibada yao huwa inakaa kana kwamba ina, yani hiyo ibada inakaa kama ni ya nini?
Hekima ina hekima,
Ina hekima. Unaelewa eh? Wanakuja hapo wanaambiwa fungeni siku 61 Mungu aweze kuwasikia, mvae ngunia, mfanye hivi. Inaonekana ni ibada nzuri kama iko na nini?
na hekima.
Inakaa kama ibada iko na nini? Si mimi nazungumzia, ni Biblia hii tunasoma. Haleluya. Lakini haina nini?
Hata
Niliwaambia wana juhudi lakini si katika nini? Maarifa.
maarifa
Maliza.
katika ibada waliojitungia wenyewe,
Ni ibada ya kutungwa.
na katika kunyenyekea, na katika kuutawala mwili kwa ukali,
Aha.
lakini hayafai kitu kitu kitu.
Hayafai? Hayafai nini? Hiyo ya kuambiwa usiguze, usifanye, usinini, fanya hivi, Mungu akufanyie vile. Mafundisho ya awali ambayo haina nini? Hekima.
Hekima.
Mafundisho ya kujitungia. Ndio watu wanaongozwa naye makaizika hizi manyumba wanaita makanisa. Na wacha nikwambie wapendwa, huduma hiyo iko na watu wako serious, wanalauka kuzifanya hizo huduma. Toa hivi, fanya hivi, fanya hivi, Mungu atakufanyia vile. Inasemekana hapa ya kwamba mambo hayo yote huharibika wakati wa kutumiwa, hali mkifuata maagizo na mafundisho ya wanadamu. Mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada.
mliojitungia wenyewe, na katika kunyenyekea na katika kuutawala mwili kwa ukali, lakini hayafai kitu. Yaani Paulo aliwatoa pumzi jamani. Hayafai, lakini hayafai kitu, hayafai kitu kwa kuzizuia tamaa za mwili. Hadi kwa sababu umeambiwa usizini, usifanye, haizuii, ndio inapea mtu nguvu ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haizuii
Kitu.
inatawala na ukali, lakini sio ukali kwa sababu pia watu wanafanya nini? Wanafanya. So huduma ya sheria ilikuwa ni useless. Wacha nitumie jina hilo. Dini useless. Na imefanya watu kuwa useless badala ya kuwa useful kwa kazi ya Mungu. Kwa sababu watu wana fake Ukristo katikati ya wiki, kwa sababu sheria wao ndio wanajielewa. Wakija kanisani wanavaa malinda makubwa na kujiweka vitambaa za masikio ili watu waone. Wanafeki kwa sababu katikati ya wiki hawafanyi hivyo, kwa sababu haziwafai kitu hizi, haiwafai kitu. Haleluya. Fundisha watu neno lenye uhai ya kwamba Yesu alipokufa msalabani amekufanya utakatifu wa Mungu, umesamehewa dhambi. So katikati ya wiki uko ndani ya ibada, haungojei ukuje Jumapili hapo uwe ndani ya ibada. Ukitembea ukiwa unauza boga, unafanya kazi zako, uko ndani ya nini? Ya ibada. Hiyo ndio inafanya mtu kukaa na maisha ya utakatifu wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. So wokovu ni wokovu kwa sababu umesamehewa, umetakaswa, hauko chini ya sheria, wewe ni mmiliki, wewe ni mwana. Haleluya. Na hakuna mtu anaweza itenganisha ndoa yako na Kristo. Napendanga hiyo sana. Hakuna mtu anaweza tenganisha. Hakuna. Paulo alisema hata kifo haiwezi. Ndoa ya kawaida hii inaweza tenganishwa na kifo, lakini hii hata kifo haiwezi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana yake unapookoka, maandiko inasema Yesu alishangilia alipopiga pale msalabani. Maandiko inasema alifanya nini? Alishangilia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu amekuokoa Linda. Alipokuokoa akashangilia huo wokovu kwanza kabla wewe hujashangilia. Sasa wewe ukipata saa hii unapaswa ushangilie zaidi kwa sababu ilikuwa ni wako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Ibada yote inayokuelekeza kwenye sheria na fanya hivi Mungu akufanyie vile, ukiisikia toroka. Hata usikubali kuweka kiti yako usikize. Umenikomboa e Bwana, nisiaibike milele.
Nimekukimbilia ewe Baba, nisiaibike milele.
Umeni ewe Bwana, siaibike milele.
Nimekukimbilia ewe Baba, nisiaibike milele.
Nimekulia ewe Bwana, siaibike milele daima.
Nimekukimbilia ewe Baba, nisiaibike milele.
Milele, milele, milele.
Milele.
Kufa kwa Yesu msalabani ilikuwa ni kwa faida yako, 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 si ya mtu mwingine. Hata usiangalie jirani yako, wewe mwenyewe ni faida yako. Unapaswa kushangilia. Hebu fungua mdomo wako ushukuru Yesu kwa ajili ya wokovu. Zawadi ya thamani amekupatia bure. Just give him thanksgiving. Asante Yesu kwa sababu ya kutupatia zawadi ya wokovu. Tunashukuru kwa sababu ndani yako tumeokolewa. Umetufanya kuwa mmoja na wewe ili tuweze kuwa tunafaa.
Kuweza kuwa na baraka nyingi. Asante Yesu kwa sababu sisi tunafanana na wewe. Ulipotuokoa umetuokoa bure. Wakati ulipokufa ulikufa bure, ili sisi tufaidike, tuitwe wana, tuitwe wabarikiwa, tuitwe wenye kufaulu kwenye maisha. Asante Yesu kwa sababu ya zawadi ya wokovu. Ulipomaliza kutupatia zawadi hii, ulishangilia, na sisi tunaungana na wewe kushangilia kwa sababu ya kutuokoa na kutubariki. Sisi ni wana wako, sisi ni wana wako, kubarikiwa, tumebarikiwa na baraka zote. Sisi ni wana wako ambao umejipatia kwa gharama iliyo kubwa, ukafa msalabani tufanane na wewe. Sisi tunaitwa wana, tunaitwa wenye kusamehewa, tunaitwa wakombolewa, tunaitwa wakubalika kwa sababu ya damu yako msalabani. Isipokuwa ni wewe, sisi tungalikuwa wapi? Hatungekuwa mmoja katika meza uliyoiandaa kwa ajili ya wana. Hatungeshirikishwa kwenye meza hii isipokuwa ni kufa kwako msalabani. Umetuleta karibu, umetuleta tusherekee kwenye meza. Asante Yesu kwa sababu kwenye meza hii tumeitwa wana. Kila mtu ni mwana. Level moja ya utawala, utauwa na kuwa makuhani hata milele. Asante Yesu kwenye baraka hizi ambazo umetupatia. Tunasimama kwa sababu nasema Injili, katika Injili tunasimama, nasi tunasimama na misingi na kuzungumza baraka kwenye wiki hii. Tunapoingia wiki hii tunatangaza ya kwamba sisi ni watoto wa kubarikiwa. Chochote ambacho tunahitaji kwenye maisha ya kuonekana, fedha za kuonekana, we order them to locate us in Jesus name. Watu wa kutusaidia katika ujenzi wa kanisa, locate us katika jina la Yesu. Fedha na mali ni yako. Asante Yesu, biashara zetu zitanoga kwa sababu umetupa kutawala. Hatutatawala rohoni peke yake, hata maisha ya kuonekana lazima tutawale, ili watoto wako wakaweze kufikishiwa ujumbe huu kupitia kwa televisheni, kwa redio, kwa mitandao, wengi wakaingia na kujazwa na kupokea nuru ya asubuhi ya ufunuo wako. Asante Yesu kwa sababu umekupendeza tuwe na wewe, tufanane na wewe. Asante Yesu kwa sababu ya baraka zote za rohoni.